Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waitara safi! Samia safi! Asante sana, nimepewa nafasi ya kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Boniface Waitara Mwita, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matongo, kata yenye utata mkubwa, lakini nawahakikishia nimejipanga, iwe jua iwe mvua, kura zote zinaenda Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Na kama kuna ule usemi unaosema kwamba Waitara Wanyamongo hawamuungi, mimi ni mtu gani? Tuko wengi Wanyamongo. Kuna sakosi ya watu pale wamejiunda kwa kikundi ambao wanasema hawamuungi Waitara, lakini sisi tuko pamoja na Waitara, tunamwamini, tutafanya naye kazi na tutasonga mbele pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Anaikuja kwa sababu kabla sijawa katibu wa CCM wa kata ilikuwa katibu wa vijana wa kata. Heche kwenye kijiji ninachotoka miaka yake 5 alichangia shilingi 850,000, yaani kwa maana ya mifuko 50 ndani ya miaka yake 5 alichangia mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo alichangia shilingi nani mifuko 50. Sasa Mheshimiwa mbunge, kwenye kijiji hicho ninachotoka tayari kuna shilingi milioni 17.5. Sasa unampa anayekuona au unampa asiyekuona? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Alipokuja halmashauri akasema lazima tugawanye vyeo kwa usawa, lakini pili, hatutaki uchonganishi. Hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini huyu Waitara katika kila kata, hakuna kata ambayo haina bilioni. Waheshimiwa wabunge, kuna mtu yeyote ambaye ana bilioni 2 chini kutoka kwa mkono wa Waitara? Wote wanasema kila kata ina sio chini ya bilioni 2, ina mabilioni. Kwa hiyo tumepata mbunge wa mabilioni, wale wengine walikuwa ni maraki. Kwa hiyo sisi tunasema Waitara amemaliza kazi na kazi yake atajiuza kwa matendo yake. Kwa hiyo kazi imeisha. La mwisho niseme, mheshimiwa, jana nalikuwa na kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, tulikuwa tunahesabu hela yako uliotuletea katika shule ya Gicho shilingi milioni 351,500,000. Kwa hiyo wananchi wamenituma nikushukuru mbele ya umati kwamba umewakomboa. Zaidi ya hayo, sisi tunaomba uchaguzi wa uende CCM. Waheshimiwa wazee wangu wa mila, hano nanyo gateti mumura, lakini tadisigahe iching'ombe nunacho imbutura nunayo, lakini umuteti uchabuka tanisiga nanye mukae naratete one ofisi ya Chadema higa kidumu Chama cha Mapinduzi! Acha maneno, sisi tumemaliza kazi.
Ingwe safi! Ndugu zangu, kama mlivyosikia, mimi kwa majina yangu naitwa Simeon Mchuma Mgesi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo. Sasa nina mambo kama matatu ambayo nimewaleteeni. Kwanza, mzee Nyamanyero, mwenyekiti wa koo ya Bwirege, mzee wa Ngubu amenipa salamu, amekwambia kwamba yeye yuko pamoja na Mwita Waitara. Achana na wale wahuni waliokuwa wanachukuliwa wanaenda kurekodiwa, wale sio wazee wa mila. Na amesema kwamba anakutana na wazee wa mila na mtakutana naye mtazungumza zaidi. CCM oye! Jambo la pili, pale Gwitiryo ndipo anatokea John Heche kwenye kata yangu, kijiji changu. Yule ni mtoto wa dada yangu. Mimi baba yake anaitwa Heche Suguta, ameoa dada yangu. Sasa niwaambie, acheni kusikiliza lugha ya matapeli. John Heche kwa miaka 5 alipewa ubunge, hakuna kitu alichokiacha kwenye kata ya Gwitiryo, hata kibanda cha kuku. Leo anawadanganya. Acheni Waitara ampike John Heche. Yule sio mtu, muniulize mimi, ni mwipo wangu na anatoka kijiji changu, kata yangu. Na kwa wale wanaorekodi kumpelekea, mwambie akasema mjomba wako kwa jina maarufu Ngoncho, na mpelekeeni majina. Anajua kabisa kwamba pale Gwitiryo ni kata iliyotulia, inamwamini Mwita Mwikwabe Waitara.
Wakati akiwa mbunge pale miaka 5, sisi pale Nchugu kilikuwa kimekuwa kama kichaka. Alipokuja Mheshimiwa Mwita Mwikwabe nilimueleza, alifika pale Nchugu sekondari akaweka milioni 50 akiwa naibu waziri TAMISEMI, na shule ikaanza kuboreshwa, na sasa hivi imepandishwa hadi kuwa high school na shule ya Nyanumbu sekondari. CCM oye! Nani kama Waitara? Sisi pale tumetulia, tunashangaa Wairege ndio mnaompinga Waitara, lakini kama kuna mtu analeta ndizi pale Sirari, afike pale kwenye beri ya Gwitiryo aulize kwao Heche ni wapi, kama ataonyeshwa. CCM oye! Sasa sisi tunasema Wairege, tuungeni mkono, tumpe Waitara ubunge kwa miaka 5 ijayo ili atuonyeshe maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi Sirari, jambo la tatu, Sirari wamenipa salamu. Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari alikuwa ameondoka kwenda semina Musoma na akaniambia hatapata nafasi. Amesema Sirari iko vizuri na inampenda Waitara na inamkubali Waitara. Sirari kulikuwa na giza, leo taa zinawaka. Sirari palikuwa hakuna shule ya sekondari, ilikuwa Sirari ilikuwa imejaa, na Waitara ameweka pale kila sekondari kuanzia msingi mpaka juu na watoto wanasoma. CCM oye! Nani kama Waitara? Ndugu zangu, niwaombe, pale Sirari kuna mhuni mmoja amefilisika kifedha na amefilisika kimawazo, anaenda anakusanya pale kuna mjumbe mmoja amesema kuna chawa. Unajua heri ukiwa na fedha usifilisike fedha na mawazo ukafilisika. Kuna jamaa mmoja pale anaitwa Nyabrangeti, sasa amekuwa chawa wa Maswi, anatembea anasema kwamba Maswi anakuja, anafika pale anaomba vifedha, ananunua misiba. Ndugu zangu, wale watu wanaopatwa na misiba huwa wana machungu. Mwambieni Nyabrangeti na Maswi na Heche wasinunue misiba. Kama kweli Nyabrangeti ni mwana CCM anamjali Maswi, kwa nini aende kumchukua Heche kumfadhili kwenye kazi zile? Juzi nilimkutana naye, kuna kamsingi pale kwenye kitongoji changu kimoja kinaitwa kwa King'ono. Sasa anajeti kwamba anataka kujenga pale, ahamie hapa. Sasa Nyabrangeti anaenda pale kupata vifedha, anaenda kuunda, anaitisha wazee wa mila feki, anawaambia kwamba wamseme kwamba Wakira wamemkataa Waitara. Leo Wakira wanasema wanamkubali Waitara, hakuna mtu mwingine. Nani kama Waitara? CCM oye! Vile vile nimepata salamu kutoka Mwema, wanasema wao wanamkubali Waitara, hawezi kuungana na Nyabrangeti anayeanzisha vita ya koo na koo. Ilikuwa ikipigana unasikia Wakira na Wanchali kila siku, Wakira na Walenchoka kila siku. Sasa wamesema mkaneni Nyabrangeti ni kirusi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wairege, tunaomba mtuunge mkono, tumpe Waitara kura ili awe mbunge.